Leo tunaona watu wanatuma mavideo ya kusema kama wanampa pesa, wanampa pesa. Sasa mimi nauliza wale watu wale, kesho hawa wachezaji wote nawataia hapa karibu 10, kesho nao wakagoma wakaacha mazoezi, ule mtu atawapa pesa? Atawakabulia? Hata hapana, mkuje kila mtu milioni mbili, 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 mrudie mazoezi. Sababu ya nani mnadai pesa yenu? Ile njo vitu mimi naita vitu ya ovyo, vitu ya ovyo. Siwezi itika vitu ya hivi, siwezi itika. Beno aliandika barua ya kusema kama anakata mkataba wake na timu yetu. Mpaka leo Beno ikakuwa viongozi, ikakuwa staff technique yetu, hakuna mtu mwenye anajua kama Beno atarudia tena kutimu. Hakuna. Mimi wachezaji wangu naliwaendelesha kichwa yao kuwafundisha kama matatizo iko na pesa ni kitu ingine, na wale wote walivumilia. Leo wakasikia sema oh, wakaona ile video Beno wanampa pesa yao. Kesho wote wakakataa kucheza mechi ya Jumapili. Ule mtu ataita wote asema wampatie kila mtu milioni 2. Kama ana pesa aite bashi wale wote 10 wenye wanadai awalipe nao wanane yake. Na ila mimi naliambia viongozi, Beno hawezi tena kurudia, hawezi tena kurudia timu ya kwanza juu ya ile mambo alifanya. Na ya pili nalisema kama wakati tunatoka Mbeya wananipatia habari ya kusema kama manager wa Beno ni mtu wa Simba. Ile nadhani mshabiki wowote, sijui kama mshabiki anaweza kuitika Beno manager wake wa Simba aingie afunge goli ya nane ya Yanga. Ile haiwezekani, haiwezekani. Donc kesho dirisha itafunga saa sijui saa ngapi. Wale walimwambia sema usiende mazoezi, kama ni manager wake, kama ni watu gani sijue. Haya, wamtafutie timu nyingine kesho mbele ya saa 6 ya usiku, wamtafutie timu. Ila hapa kwetu nadhani kama haiwezekani tena.